Juma Jux ni moja kati ya washikaji ambao wana bahati sana kwenye mapenzi. Yaani anaweza akawa single alafu akakaa akija kukuletea chombo unasema yeye kweli baba umejipanga baba. Bana, Juma Jux as we talking yuko zake nchini Nigeria na yupo ukweni kwa sababu mpenzi wake anaitwa Plisi. Ndo yupo kule na ali throw a part, a birthday part for Juma Jux. Guess what? Jux bana yupo kule. Na jana nilikuwa nyumbani hivi nikaona ujumbe aliouandika mpenzi wa Jux, nikasema hata ah, no, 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 no.
Ukajihisi yatima wa mapenzi.
Nikasahau unaenda kuupandisha ofisini. Yaani nikaja faster nikaupandisha, nikasema dunia ione jinsi gani watu wanapendwa.
Mtu mapenzi ya watu ni mazuri.
Ni mazuri. Jux anapendwa jamani nyinyi. Yaani hapa tunataka tuzungumzie kidogo safari yake ya kimya kimya mpaka Nigeria pale.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema Jux alipofika na mpenzi wake, hata kumwacha inabidi ajiulize mara mbili.
Kwa nini?
Mtu anakuchukua hapa, anakufanyia party, anakupeleka nyumbani kwao, mama yake mzazi.
How sure you are kwamba ile party amethrow ni
Sikiliza, sikiliza. Mama yake mzazi anacheza hadi na wewe kila kitu.
Una eti mama yake mzazi.
Hey, yani kuna vipengele fulani ukipelekwa, Jux kapelekwa maji marefu.
Mbona kama hiyo ya mama mkwe imekuuma sana?
Mimi naongea ukweli tu kwamba Jux amepelekwa maji marefu. Na haya maji marefu ambayo amepelekwa,
Sema Prisi amemsurprise ujue.
nakwambia hivi, Jux amepelekwa maji marefu.
Maji marefu.
Na haya maji marefu ambayo Jux kapelekwa, awe makini kama alikuwa yuko pale kwa ajili ya utani utani.
Watu wako serious.
Watu wako serious.
Lakini yule dada naye ni mdogo, sio mkubwa sana.
Sawa, lakini mtu yuko serious na mahusiano kiasi cha kwamba kukuchukua kupeleka kwa wazazi wake, kwa mzazi wake pale, na party inafanyika na mama anacheza na wewe charanga sio nini.
Lakini watu maarufu si ndio wanavyofanyaga?
Nani Jux alipelekwa kwa nani?
I don't know.
Alikuwa anajulikana hapa nani? Kwa nani peke yake, kwa nani? Mimi Maz.
Ni mmazi. That's bad.
That's bad what? Sinaongea uhalisia.
That's bad. No, no, no.
Nani mwingine? Okay, nani?
Karen.
Baada Karen Bujulu. Tunaona tu mitandaoni.
Karen.
Ushaona nataka nikuulize hivi, lakini sasa baya zaidi, sikiliza nikwambie.
Sasa wewe unajuaje kama hawajaonana? Mbona yeye alikuwa anawapeleka kwa mama Fatuma, kwa Fatuma mwenyewe?
Ngoja nikwambie, ina mtoto wa kiume kupeleka mwanamke nyumbani kwenu hata kama ni watano.
It's normal thing, yeah?
Yaani kuna namna fulani hivi kidogo
You trying to say it's normal thing, huh?
sio sawa, lakini kuna namna fulani hivi jamii haikuchukulii nyumbani pale kidogo mwanamke anakuwa changamoto.
Ehe. Aya. Unakumbuka Feza alituambia siku ile kwamba siwezi nikawa nampeleka kila mtu kwa mtoto wangu na mamangu.
Yeah. Kwa hiyo ukiona mwanamke anakuchukua na kupeleka kwa mama yake mzazi, ujue amekupenda na hapo amepiga hand brake.
Amekupenda.
Sasa wewe jifanye kwamba ulikuwa unajaribu. Watu wamekupikia mpaka nini ile? Jorofu.
Jorofu mimi naipenda hata sijawahi kuila.
Watu wamekupikia mpaka jorofu. Alafu ulete masiara.
Wai jorofu.
Juma, Juma, Juma. Kama ulikuwa na masiara, rudi nyuma. Kama ulikuwa na tania, rudi nyuma.
Wa Nigeria zamani walikuwa na movie za kichawi, sijui kama ni wachawi kweli.
Yeah. Kwa hiyo sasa lazima angalie Juma. Ila
Karibu sana, tuko na Goldberg.
tuko na
Goldberg bana wanahakikisha vibe lako liko sawa kwa sababu wao wanahakikisha wewe Mtanzania na mtu yeyote ambaye unatumia kinywaji chao vibe lako linakuwa calm. Unajua hata ukiwa na stress, ukiwa na furaha, unajua furaha ikizidi unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Lakini pia ukiwa na stress unaweza kufanya vitu vya ajabu. Sasa wanakupa calm vibe. You understand?
Yeah.
Hii bana ni ya Kitanzania, ya kizalendo kabisa.
Yeah.
Sisi tunasema Tanzania ya viwanda, tu support vitu vya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Definitely Goldberg kwa sababu ni ya nyumbani, ya kizalendo kabisa. Na hii unaipata kwa bei rafiki ya Kitanzania. Inapatikana kwenye liquor store zote na maduka yote ambayo yanahusisha vinywaji, you understand?
Yeah.
Kama umeenda kwa Mangi wanazo hizi, so make sure unapata ya kwako baridi kabisa. Lakini pia ukiwa na washikaji, hiki ni kinywaji sahihi sana kukipata. Sawa sawa, eh? Una dream car yako, wa check Mtash Motors kwa sababu wao wanahakikisha ndoto yako inakuwa kweli.
Gari inafika kwa wakati. Kuna mtu hapa ofisini tulikuwa na kesi naye hapa. Aliagiza gari dokta mmoja hivi.
Aya.
Aliagiza gari rafiki yangu miezi 8 sasa hivi.
Imembidi aachie ofisi kwa sababu hatupendi uongo.
Imebidi aachie ofisi. Kwa hiyo hatupendi uongo. Kwa hiyo vitu kama hivi unapotaka kuagiza mambo kama magari kama nini. Hii ndio maana binafsi nilisema kwamba gari yangu mimi siwezi kuagiza.
Kwa nini?
Mimi kwa sababu ya matukio watu walikuwa wamepigwa.
No, no, si ulikutana na Mtash?
Nikasema nitaenda yadi na nikanunua yadi.
Ah. Sasa mimi Mtash.
Bora nilione nikupe milioni 20 zangu kwenye. Lakini Mtashi, just imagine. Mtashi kuna watu wameagiza magari mpaka milioni 600. Yeah.
Ya, mimi mwenyewe langu kaniambia bado hawajatoa kiwandani.
I'm proud to say that. Thank you so much, Mtashi. I mean, thank you so much. Thank you so much. Am I right?
Shule
Mtashi Motors tuko nao hapa, na kizuri ninachokipenda kuhusu Mtashi ni uwe umelipia gari yako cash au uwe umeagiza au umepata kwa mkopo, maana wana vigezo vyao wakupe mkopo.
ndio?
Ofa iko pale pale. Wana vitu vyao vya ofa vile, sijui triangle, sijui nini, wanakupa ofa. So iko pale pale. Make sure una check sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram kama mtashi_motors. Lakini pia tuko na matajiri zetu, maboss kabisa, Webline Computers.
Yeah.
Unataka computer, unataka accessories zake, make sure unawacheck saa hii, wako Kariakoo, lakini pia unaweza kuwacheck Instagram kwa urahisi zaidi kwa sababu tuko kwenye dunia rahisi zaidi.
Yeah.
So wacheki Instagram kama webline_computers. And of course we have Juma Jux Jr.
Sasa yeah. Jamani mimi tena mzee kokoto.
Nimeona kokoto.
Sasa huyu Prince bana aliandika jana ujumbe fulani. Tunafanya recap tu wa kile kitu ambacho kimetokea. Prince ameandika kwamba happy birthday to the love of my life.
Love of my life.
Yani kaandika LOML afu kopa fulani hivi. My JJ Juma Jux, you have shown me what true love real means and have brought so much happiness to my life forever. Yani umenionyesha mapenzi, mapenzi ya kweli yakoje. Umenipa furaha ya milele kwenye maisha yangu. You are such an amazing person and I wish the world knew how big your heart is. Mtu fulani hivi wa kipekee sana, na wish, natamani dunia ijue ulivyo mzuri, eh?
Moyo wako ulivyo mkubwa.
You bring out the little girl in me always, and I pray on this day God continue to bless you, guide you and protect you for me. Kwa mfano niondoe utoto, utoto uondoke.
Juma Jux.
Sio? Au anamaanisha nini hapa? Saidieni kidogo.
Anamaanisha ile princess treatment. Yaani anamtreat kama mtoto. So ule utoto ndani yake umetoka kwa sababu yeye si mkubwa.
Mambo ya mapenzi. Yeah.
Hizi lugha ukiwa kwenye mapenzi ndo unaelewa.
Niko single.
So huwezi elewa ndugu yangu, acha nikueleweshe. Amemfanya awe kama mtoto mdogo. Yaani mtoto mdogo katoka, yani I say this girl now.
Anaendelea kuandika, thank you for loving me and allowing me to love you.
Oh.
Asante kwa kunipenda na kuniruhusu mimi kukupenda.
Damn.
Juma Juma we.
Amemwambia hivi?
I love you so much baby.
Hiyo niache nisome mimi. I love you so much. Umeiona hiyo so?
I love you so much baby. You are the key to my lock. Sasa mwamba umepewa funguo. Funguo wa moyo wa Prince unao wewe Juma Jux.
Angalia hiyo hashtag. Hiyo hashtag.
Always and forever.
I'm crying.
Sasa jichanganye. Yani hapa ngoja nimtafsirie kidogo.
Jux kamjibu lakini.
Always and forever. Sasa jichanganye.
Ongea ki Nigeria. Ongea ki Nigeria. In Nigerian slang.
Kwa kweli Juma ana kazi. Mimi nyinyi sikiliza, nyinyi mnawezekana mkama lichukulia hili swala poa.
Na wow.
Lakini mimi kwa upande wangu naona Bwana Juma ana kazi nzito. Otherwise moyoni mwake alikuwa amejidhatiti kabisa kwamba mimi naenda kuoa huyu mwanamke. Otherwise Juma, jorofu uliokula kwa wakwe utailipa.
Utailipa.
Na hautoilipa kwa fedha kwa sababu unazo. Utailipa kwa namna nyingine. Hata kama mimi dada yangu vile najiachia kwa sema dada kajimaliza.
Sema huyu dada atakuwa mdogo sana. Umemwona mamake pia mdogo mdogo eh?
Kajimaliza.
Jux kajibu hapa, kaandika thank you my love, nakupenda sana.
Na. Sema mwamba na vyuma. Juma.
Yeah. Huyu dada ni mwigizaji pia.
Na mwigizaji eh?
Ni mwigizaji. Nimeona kuna series aliyoigiza anaipromote. Alafu kuna kaka mmoja ni maarufu sana kwa Nigeria.
Yeah.
Huyu mshikaji nimeona ameigiza naye kwenye ile movie ambayo dada anaipromote.
Ndio.
Sasa niliona alicomment kwenye hii post aliyompost Jux.
Okay. Aha.
Alicho comment ni kwamba hajawahi kumuona huyu dada ana furaha kama anavyomuona alivyo na Jux. Lakini sana alafu anasema, alafu anasema kwamba kila muda anamzungumzia JJ.
Kwa sasa hivi amekuwa na furaha sana. Jux, Jux kama Jux jamani, Jux. Yeah?
Anamuita JJ by the way. Yeye anamuita JJ. So nimeona alichokiandika nikasema okay, Hapa kuna userious fulani, eh? Yaani kwamba huyu dada akampenda sana Jux, lakini Jux anajiitaga King of Hearts. Mfalme wa mioyo huyo.
Juma, mimi nataka nimalizane na wewe tu. Brother, kama ulikuwa unajaribu, jipange upya na upende tena. Ila kama uko serious kwenye hayo mahusiano, umebarikiwa kaka, kwa sababu mimi simjui Prisi, lakini Prisi anajimaliza sana. Ila nakupenda sana.
Na wao, my friend. You gotta be careful up there, my friend. How you there now, Juma? You there fine?
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry kupitia E-Talk ya Rick Media, behind the camera my man KB Pixel, mzee wa Bebes, mboga nyingi Buguruni.
Juma Koba.